It's got B.
Sasa ndiposa nataka wasikilizaji, nataka munisikize kabisa. Kuna watu hapa wanataka kuuza vidole zao kumba, kuuza vidole kumba. Kuna hapa, wacha nipikie huyu mwenzako, wacha nipikie huyu mwenzako, siona ananiambiaje. Sisi ni wale wa huyu Mlombotofu, Mlombotofu kutoka Kenya Ndofu, yes. Kenya Ndofu anataka kuchuuza kitole, wacha tuone mimi mashuleni yake inasemaje. Hello bwana Lombotofu. Sisi ni wale wa kula ndofu kule Kenya Ndofu baba eh. Umesikia hii habari? Habari ya kwenda Zimbabwe na kuchuuza kitole kumbe, yes, kitole kumbe. Yaani olulomo lwe Bahanga tunaita lulwala lukumba. Yes.
It's got B.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa nataka niende huko lakini nikafikiria wo.
Nawe unaogopa polisi?
Wo.
Pia alikuwa kitu kaa wewe.
Elewa, twende sasa hivi.
We je, uliapa bana, uliapa.
Uliapa, ulikula kiapo ya nini?
Acha kushtuka, polisi atakufanyia nini?
Tushtukiani kitu kaa hiyo.
Uko na sisi wanaume.
Ni hivi. Sasa tukutane mwendo wa saa 9. Niwape direction pale tunaenda. Na nikiongea hivi order imetoka kwa King. Na nikisema nimemaliza na wasirudii. Na huyu Richard Ng'ia hapa. Mdomo unyamaze. Wewe naye nikiongea bana bangi weka kando.
Lakini mimi unajua nini? Huyu Richard mimi namshuku sana. Analeta hapa wageni wale ambao sisi hatuwajui hata.
Wewe nitawachunguza nyewe wewe.
Nani huyu? Hawa watu.
Yenyewe udanganyi. Watu wawili nafaa kuwachunguza
Hehe.
Hiyo mission tunaenda hao yule atakuwa.
He. Hawa watu.
Hawa watu. Acha nitaona, ndafikiria kama mtakuwa. Bado nawachunguza.
Hehe.
Na hapo ujue ukiingia ukileta kichwa ni kifo. Unasikia Richard Ng'ia?
Bidhaa kwanza huyo kuiba mandazi kwa hoteli.
Atuibe mandazi. Nakusaidia nini hii mandazi?
Sisi tunatafuta milioni wanatuambia tunaiba maandazi. Sisi hatufanyi kazi ya maandazi ba.
Sawa komando, tumesikia hayo.
Wewe naye tupa hii kibangi.
It's got B.
Kulikuwa na kengi mbaya sana.
Sasa ni hivi.
Hmm? Tulikuwa watu kama 14 Brothers, Nyang'ao, yani hiyo wakati ya huyu chama wetu anataka kusimama president huyu na Raila na wale wengine walikuwa wanaleta shida Kenya sana.
Kia saa 5.
Sasa kitole kumbe ambaye ilitengana na zingine nilikuwa nataka niende usa, lakini ilinisaidia wakati wa war. Yes. Nilikuwa yule ambayo nilifanya nini? Nilienda nikakabiliana. Hiyo wakati mimi nilikuwa polisi ama JSU ndio tulikuwa tunakabiliana na majambazi kule mtaani kule wa Pati Kenya ambaye inashika watoto ikiwaua ovyo ovyo, nilikuwa nakabiliana nao amo mimi nilikuwa na askari eh? Mimi nilikuwa askari.
It's got B.
Sisi ni wanaume bana. Wewe.
You are under arrest.
Tulia. Under arrest
It's got B.
Hiyo ni tangazo mnamfanyia. Sisi ni king hapa. Weka bunduki na weka chini. Mkono, ndio, mkono.
Sasa mimi niliona hizi vitole zangu kumbe mbili za mikono mimi siuzi. Ni heri niende niuse za miguu eh. Nipate hizo milioni ngapi? Hizi za miguu mbili, moja ni milioni 4.5. Sasa nikiuza mbili nitakuwa niko na milioni 9. Yeah. Lakini kwa ya mkono ya hizi vidole zangu za mkono mimi siuzi. Siuzi, siuzi babangu bana, babangu Magazo. Siuzi kabisa kabisa kabisa, siuzi baba. Yeah. Mimi wacha inangoja, I'm waiting war in 2022. Najua hizi kura hatujui zitakuwaje. That is why sitaki niuse, tunaweza tumia kujidefense. Unajua hii war ya 2022, hizi kura hatujui zitakuwaje baba. Yes. Ninapokumbuka 2007 jinsi ilivyokuwa, siwezi nikatamani kuuza kidole changu kumba. Wacha ikae hiyo Zimbabwe, wacha wasungu wakae huko.
Pole.
Mimi sitaki.
Haja yako ni uhai. Achana na tai, sawa? Twende nyumbani.
Natoa wapi ingine?
Twende nyumbani.